Mama, kina mama mpo? Vijana pia wapo. Tumesikia Revolution Sudan ilianza na kina mama. Hapa Mombasa itaanza na kina nani? Itaanza na vijana. Haya, ningetaka kumkaribisha Mzee Khelef atoe wosia wake, ungetaka tuende wapi kutoka hapa, alafu pia amwalike mstahiki gavana atoe remarks zake tukienda kumaliza.
Tulikuwa tunamtarajia former Chief Justice Bwana Willy Mutunga, lakini hakuweza kufika, lakini ametuletea speech yake hapa, nitaisoma kidogo. Lakini before kuisoma nataka kuwajulisha mambo mawili matatu. It is true kwamba tunajua problems nyingi sana hizi nchi, a lot of information, lakini the question is what do we do with that information? Nyinyi hamujui ile power ambayo munayo, ambayo hii constitution inawapa. 2 years ago ferry walituambia kupita feri kwa magari lazima ulipe kwa M-Pesa. Sisi tukawaandikia tukamwambia no, kwa sababu sisi wengine hatuna Safaricom. Sasa kwa hivyo huwezi kutuambia sisi lazima. Wakaifanya lazima. Tukatoka watu wangapi? Watu watatu. Myself, Francis Ouma na Cornell alikuwa akipiga picha. Of course with the media. Tulistopisha ferry pale for 3 hours in the morning. You know how busy inakuwa in the morning for 3 hours. Maanake alituambia kama hamuna kulipa pesa ya M-Pesa, weka gari kando au rudi nyuma. Tukamwambia haturudi nyuma wala hatuweki gari kando. Wekeni gari kando, magari yapite. Naambia kupita hapa ni haki yetu. Tukasimama for 3 hours. It was chaotic. Tukashikwa, tukatiwa ndani, lakini tukaachiliwa pale pale. Kesi imekwenda almost 2 years. So you have that power, but you must stand. If you don't, ndio hapo kila kitu wanafanya wanavyotaka. Watu wengi wamepigania SGR, lakini hakuna wasaliti kama wabunge wa hii the whole Coast Province. Kuna watu wakitoka nje makelele, hata tukifanya demonstration wako. And I'm telling you, tuliandikia bunge tukataka Hansard kujua nani amezungumza katika bunge katika watu wa pwani. Abdulswamad Sharif Nassir. And that is a fact. Amezungumza inside the bunge and outside. Wengine wako tayari watafanya press conference kwenye bunge outside but not inside. Na kuna wengine outright wanaunga serikali mkono. Tulipigania Mama Ngina ile ibadilishwa jina. Minister of Tourism ni Najib Balala. Publicly akasema hatubadilishi jina, litakuwa vile Mama Ngina. Mama Ngina kitu gani? Na huyo mzaliwa wa Mombasa hapa hapa. He prefers Mama Ngina kwa jina liitwa Mama Ngina. Kwa nini isiitwe jina la hapa? Na huyo ni minister wetu wenyewe mzaliwa hapa. So sometimes hawa mawaziri wetu au na wabunge wetu mjue mwapenda sana kwa ninio, lakini ndio wasaliti zaidi. Kwa hivyo let me read the statement ya Willy Mutunga. The great people of the Mombasa County, comrades and friends, Your Excellency Governor of Mombasa,